Na biashara ya makaa ambayo inahusisha ukataji wa miti inatajwa kuwa moja ya sababu ya ukame katika mataifa ya Afrika Mashariki. Ingawa kumekuwa na kampeni za kuzuia biashara ya makaa, lakini bado wananchi wa kipato cha chini wameendelea kujihusisha na biashara hiyo. Nchini hapa, serikali imeweka zuio la biashara ya uchomaji makaa, huku waziri wa mazingira Keriako Tobiko akitafuta suluhu ya kudumu kuhusu tatizo la ukataji miti kwa ajili ya makaa. Hebu tutazame majirani zetu Tanzania katika juhudi za kukomesha biashara ya makaa.
Dar es Salaam ni nyumbani kwa zaidi ya watu milioni 4 wanaotumia zaidi ya tani 500,000 za mkaa kila mwaka utokanao na misitu. Katika viwanja hivi vya katikati ya jiji hili, wizara inayoshughulikia mazingira imewakusanya wabunifu wa teknolojia kutengeneza mkaa mbadala utakaohifadhi misitu, na mamia ya wakazi wametembelea hapa kushuhudia ubunifu wa aina yake. Idris Hamis amebuni mkaa kutoka mabaki ya mazao ya shambani. Hahitaji shina la mti kuzalisha gunia la mkaa aliyoupa jina lake.
Mkaa huu unatokana na mabaki ya mazao ya vyakula ikiwa pumba za mpunga, maganda ya karanga, mabunzi, mabua na pamoja na takataka ambazo zinapatikana kwenye miti ambazo zinachakatwa kwenye viwanda vya mbao, kwa mfano vumbi la mbao pamoja na randa za mbao.
Dorin anatengeneza mkaa wa kupikia kwa kutumia karatasi. Mapenzi ya rangi ya kijani na ndoto za maisha bora ndio siri ya ubunifu wake.
Inatija, tunatengeneza mazingira na sisi tunapata kipato.
Mtambo huu unabadili pumba za mpunga kuwa gesi inayowaka ambayo huweza kuzalisha umeme na hata kupikia.
Huu ni mtambo gas fire ambao unatutumia zile takataka za nafaka, yani pumba, kwa mfano pumba za mpunga. Tunafanya kuzichoma katika ile jiko letu pale, alafu ule moshi wake ule tuna process ndio tunaweza kupata gesi.
Ubunifu wa majiko makubwa yanayotumia kiasi kidogo sana cha gesi asilia unavuta makini ya wanaotembelea hapa. Wabunifu wake wanasema ni kwa ajili ya taasisi zenye idadi kubwa ya watu na ambazo hutumia tani nyingi za kuni kama nishati ya kupikia.
Tuliamua katika tatizo hili la kupambana na mazingira au kupunguza utumiaji wa kuni na mkaa, sisi tujiweke katika mazingira ambayo sasa kwenda kwa watumiaji wakubwa zaidi. Kwamba watumiaji wakubwa ni wapi? Watumiaji wakubwa ni mashule, watumiaji wakubwa ni kambi za jeshi, kambi za polisi, kambi nani, magereza. Unaona? Ina maana huku majumbani tayari wao wana majiko yao, wana mitungi yao. Sawa? Kwa hiyo sasa tulichoamua sasa sisi twende kwa wale watumiaji wakubwa. Kwa hiyo tunatengeneza majiko makubwa ya jiko moja ambalo linaweza likalisha watu 100, jiko linaweza kulisha watu 200, jiko ambalo linaweza kulisha watu 500, watu 400. Unaona?
Maonesho ya teknolojia ya mkaa na nishati mbadala yanalenga kuleta mapinduzi ya kijani. Wabunifu mbalimbali wamejitokeza katika uwanja huu kuonesha namna gani wanaweza kuitunza misitu huku nishati ikiendelea kupatikana kwa matumizi ya kila siku hapa nchini Tanzania. Tafiti zinaonyesha zaidi ya hekari 46,000 za misitu huharibiwa kila mwaka ili kupata mkaa. Rajabu Hassan.